Na tatizo sasa lilopo sasa kwa wenzetu sasa, na hili ni gonjwa kubwa sana kwa upande wa kina mama hasa wenye uke wenza. Yaani tatizo lilopo ni zile dhana walizokuwa haiwezekani, lazima upande mmoja utakuwa unafanyaje? Unapendelewa. Yaani yeye anaona yeye anapunjwa na yule naye anaona ukiwa na watatu hivyo hivyo. Hata kama wakati mwingine kwamba inatokea kwamba huku kwa sababu ya moja mbili tatu, moja nizidishe mambo fulani, sio hiyo inatokea, au sio mzee? Fasalu bihi khabira, hiyo inatokea kutokana na mazingira yaliyopo, alaysa kadhalik? Kama hivyo tulivyosema, familia kubwa. Kwa hiyo huwezi ukapeleka mfano sabuni ukapeleka kule mche mmoja na huku mche mmoja, lazima huku unaweza ukapeleka miche, lakini yule unayempelekea miche miwili bado anaona umtendei sawa. Sasa hayo wewe yasikushughulishe, chunga haki zile na wajibu zako, kwamba hapa nimefanya moja mbili tatu, kwa msaada wa Allah na jitihada binafsi nimefanyaje, nimetekeleza. Ama ukianza kusikiliza sasa lawama za wale jamaa, hizo hali zipo lilmutaaddidina hapa.